Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, na yeye pia ameweza kufunguka bwana kwa upande wake kitu gani ambacho anakiona kwa haya ambayo yanaendelea kwa Anjella. Sasa hivi tunafahamu Anjella ndo story kubwa mjini. Anjella kuweza kutoka pale Konde Gang kiukweli imeweza kushtua watu wengi na kila mmoja anazungumza lake, na hasa kuhusiana na Anjella kwamba anatoka pale lakini bado kuna vitu hajafanyiwa kama kutibiwa mguu wake. Mpaka sasa hivi bwana, kina Maimartha, kina Juma Lokole wanakuambia ule mguu bwana umeanza kuharibika. Kuna mguu wake mmoja umeanza kuharibika. Unaona bwana. So Anjella anatakiwa matibabu ya haraka iwezekanavyo. Unaona bwana, lakini ndio hivyo kwa HARMONIZE kule tayari ameshatoka. Sasa watu wanajiuliza atapata wapi msaada wa haraka kama kwa HARMONIZE katoka pasipo kutibiwa. Nani ambaye atapatikana bosi wa haraka haraka ambaye anaweza akamfanyia matibabu, akampeleka India, akampeleka Qatar, sijui akampeleka nchi za nje huko South Africa na sehemu zinginezo, ili aende akafanye matibabu yake. Watu kiukweli wamekuwa wakijiuliza swala hilo swali. Baba Levo anasema yupo tayari kumsaidia Anjella kumpeleka India. Kina Mwijaku hao wanasema hivyo, lakini mwisho wa siku akitoka wao wanabaki just to like walopokaji na nini, au sio? Lakini si watu wa matendo, kwa sababu I'm sure Anjella akisema eti ametoka akamfuata Baba Levo eti nipeleke India, Baba Levo nadhani ataruka viunzi. Kwa hiyo ndo hivyo. Mange Kimambi anasema kitakachomtokea Anjella sasa hivi ni ninachokiona kinachomtokea Anjella ni matokeo ya kutosoma mkataba kwa umakini, mkataba vizuri. Kwamba wasanii wanapokuwa wanasainiwa katika hizi record label wanakuwa na zile shauku za kwamba bwana, mimi hili ni tobo. Kwa hiyo anashindwa kuangalia kuwa mkataba wake bwana labda kwa baadaye utakuja mkabe sehemu fulani, atashindwa kuwa huru, atashindwa kuendeleza maisha yake. Kwa hiyo anasaini tu kwa haraka haraka kwa kujua okay, sawa. Anasema wasanii, hebu someni mikataba vizuri, na mkiona mjaelewa bora kuomba kurekebishiwa mapema kabla ya mambo kuaja kuharibika. Matokeo yake ndo haya sasa. Mimi simlaumu Anjella sababu nahisi hata yeye hakudhania kitamkuta kilichomkuta tena. Okay, kilichomkuta tena kwa HARMONIZE, mtu ambaye na yeye kisha mkuta kitu kama hicho. Ila sitaki kuamini HARMONIZE alitumwagia bwawa la machozi pale airport, kila mtu akamwonea huruma, eti leo yeye ndo kaja kufanya kile kile ambacho aliweza kulia pale airport na watu waweze kumpa msaada. Anasema kwamba siwezi kuamini kama leo ni yeye kuweza kufanya kitu kama kile kile alichosema kafanyiwa na Diamond Platnumz. Du, anasema tena kwa mtoto wa kike ambaye pia ni mgonjwa, HARMONIZE unamfanyia yale yale uliyofanyiwa na Diamond. So hayo ni maoni ya dada wa taifa. Anasema tu wasanii pale ambapo mnaenda kusainiwa katika record label fulani, basi zingatieni sana issue ya mikataba. Issue ya mikataba. Na sio tu record label bali sehemu yoyote ile. Issue ya mikataba ni kitu ambacho kinatakiwa kizingatiwa sana. Hasa kwamba Anjella tubu tu, usije ingia jehanamu. Kwa sababu kwamba malipo ni hapa hapa duniani, ahera kuhesabiwa tu. Sasa kwani kila anayetoa machozi ana maumivu au wengine wanalia tu kutoa hasira? Huyu hapa mwingine akaja akasema kuwa, anasemaje? Anasema kila nikimfikiria Anjella najikuta machozi yananitoka. Anaonekana ana huruma sana huyo. Yakaja akasema HARMONIZE huruma hana kabisa baba yule. Yaani ni mtoto wa like kwamba yani namfukuza mtoto tena ni mgonjwa. Huyu hapa mwingine akaja akasema at least yeye HARMONIZE alitoka WCB na jina with a lot of shows. Anasema kwamba ila hivi investment gani ametia kwa Anjella mpaka kuja kuomba 1 billion. So huyu hapa watu wengi wanasema hivyo kwamba HARMONIZE alilipa milioni hiyo 600, lakini alitoka pale WCB akiwa anajulikana tayari, watu wengi wanamfahamu.
Kiasi kwamba yani hata kuirudisha ile pesa alipokuwa huru hivi, nadhani alichukua muda mchache sana, sababu tayari alikuwa na fan base kubwa. Sasa watu wanasema HARMONIZE yeye wasanii wake wanatoka pale kwake pasipokuwa na majina makubwa sana kama ambavyo yeye alivyotoka pale WCB. Yeye akaja akasema kwamba 1 bilioni kwa kipi? Jamaa mnafiki sana huyo. Najiuliza unafiki ameonewa kwamba 1 bilioni kwa kipi? Huyu jamaa mnafiki sana. Kujiuliza kinafiki eti ameonewa, kumbe alikuwa anatafuta tu huruma za watu. Wamuone Diamond Platnumz ni mbaya, wamchukie, wampende yeye. Na sasa anaonesha makocha yake. Ndo Mungu atazidi kutufungua macho kuhusu huyu Njoba Nchumali. Watu wake wote watamkimbia. Ndio ajue jamaa ndo ujue jamaa na roho mbaya. Anasema kwamba kaona mtu mzuri ana shida watu wa chini. Kwamba anasemaje? Anasema kwamba kuonekana ni mtu mzuri ana shida watu wa chini, kumbe anajitengenezea ye mwenyewe jina. Kaona kafanikiwa, watu wanasapoti, hana tena kazi nao. Very selfish and smart. So huyu hapa anasema kwamba nawachukua watu wa chini wale kujifanya kuwasaidia, lakini kumbe mwisho wa siku yeye ndo anataka tu atengeneze jina, then akishamaliza shida yake anawafukuza. Kwa ukweli, lakini yote na yote HARMONIZE kamtoa mbali ANJELLA, au sio? Ya, ukiachilia mbali na sasa hivi kutofanya kazi naye tena, mtu mmoja akasema kwamba biashara kuna hasara na faida. So unapokula hasara kwenye biashara, ukaamua kuiacha ile biashara, sio kosa. Unaona bwana, sio kosa kabisa. Kwa hata HARMONIZE inawezekana biashara ya muziki alikuwa anipenda awekeze kwa vijana wenzake, lakini baada ya kuona kwamba haina faida yoyote, ameamua labda kuipiga chini.